Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabihi lumihi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma, mwalimu wa walimu Profesa Muhammadi sallallahu alaihi wasallam na wote wenye kumfuata katika kazi zake, na wenye kumpenda na wenye kumsikiliza kwa vitendo insha Allahu taala. Niwakaribisheni katika somo langu zuri, somo adhimu, somo pendwa. Somo hili litakwenda kusaidia masuala mawili kwa pamoja katika shamba pamoja na mji au nyumba, na vile vile una uwezo wa kuweka katika sehemu yako ya biashara ikiwa una duka, yani sehemu maalum, kwa sababu hili ni zindiko ambalo halihitajiki kutoka baada ya kuwekewa katika sehemu ambayo utaweka. Lakini biiznillah taala, na washukuru wote tayari ambao washa subscribe, wamesha like, wamesha comment. Lakini kwa wale ambao hawajajiunga katika grupu langu la WhatsApp, utatuma neno niunge kwenda katika namba 0655955594 Insha Allahu taala. Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila unachokiona yeye mwenyewe ndio ananipa uwezo, afya, kumbukumbu pamoja na kufikisha kile ambacho naweza kukifikishia. Hii ni Nadua Online TV na mimi ni Maalim Libuka. Nadua Online TV ni sehemu ambayo tunahitajika tujifundishe masuala mbalimbali, lengo tuweze kudhibiti masuala yetu sisi wenyewe, kuepuka ile mizunguko mirefu pamoja na milolongo ambayo isiyokuwa na maana, na hasa kupanua elimu hii ya tiba. Na watu wengi tukishaifahamu tuna imani kuburi za kwako wewe na mimi na mwingine na mwingine, huenda ikawa sababu zaidi ya kuwa mambo yetu kwenda kwa wepesi. Lakini kama kawaida ninazungumzaga mara nyingi sana, ndugu zangu, sote tujitahidi kuongeza elimu na kutafuta elimu kwa namna yoyote. Na wala Mwalimu Libuka yeye sio nabii ama ni sharifu au ni nani kwamba yuko karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Hapana. Mwenyezi Mungu ndo anamjua mja wake ni nani ambaye yupo karibu naye zaidi. Wala usiseme wewe kutokana ni mtu unaswali sana, mtu wa ibadati tofauti, lakini unaweza kumshangaa mtu ambaye unaweza ukamuona kama ukamdharau, lakini huenda kwa Mwenyezi Mungu ndo ana nafasi kubwa zaidi. Kwa hiyo tunafundishana uweze kujiokoa na mimi niweze kupata thawabu insha Allahu kwa ambao Mwenyezi Mungu anavyopenda. Sababu wanawachuoni wanasema wallahu muhafiku lithawabi, Mwenyezi Mungu ndo mwenye kuhafikisha katika kutoa thawabu kwa kile ambacho unachokifanya. Sio lazima umeswali sasa hivi useme lazima utapata thawabu, hapana. Na ndio maana hata kama watu ambao tunafanya dua, mfano mtu anafanya dua, anataka kazi, anataka mke wake arudi, anapoona mke wake hajarudi eti anasema ameibiwa au wewe hujui kitu. Kumbe hapana. Mwenyezi Mungu anapohitaji kukupa kitu kingine kizuri, lazima atakuondoshea kitu ambacho wewe unachokiona kina umuhimu. Mwenyezi Mungu anapokuhitaji kukugea kitu chochote kizuri, lazima atakuondosha kitu ambacho wewe kwako unakiona kina umuhimu. Na watu wengi sana tunapofeli katika masuala ya mahusiano, unawezekana ukahitaji kujua ni mwanamke gani ambao unataka kuishi naye, lakini tabia ya wanawake ni wenye kuzoea tu mwanaume. Kwa nini ukitaka kujua hivyo? Leo wewe umemtongoza binti miezi hata mitatu, unamhitaji kumuoa, mambo mengi na akagoma tu kabisa. Lakini mwisho wa siku anaweza akakubali kukutana na wewe mkazini, mkafanya mambo yenu ajabu ajabu. Mwisho wa siku akaona wewe ndio mtu sahihi wake. Anaweza akakuona kwako wewe ndio mtu wake wa muhimu. Kwa hiyo mwisho wa siku atakuja kukuzoea na ataishi na wewe na atakwambia nakupenda na kujali na kusikiliza. Yeye anakuwa mkali zaidi hata kwako ambao ulihangaika siku zote. Inawezekana hata madua ulifanya, uliamka usiku na mambo mengine. Kwa hiyo inabidi tujichunge sana na katika haya masuala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapokusudia kugea kitu, na watu wengi wanakuja kufeli kwamba wanaamini kwamba ushakuwa na mahusiano labda na Pili sasa hivi, Pili amekukataa. Huwa unaamini kwamba labda hakuna mwingine zaidi ya Pili. Kumbe Mwenyezi Mungu anaweza akakugea mtu kama akufunze maisha, Lakini baadaye anaweza akakuletea mwanamke ama mtu ili ndio uje kuishi naye katika maisha. Wangapi wameishi maisha ya dhiki katika mahusiano, mapenzi ama mahaba, amepigana na mwenzie, wametokanwa, waonekana kama mwanaume hufanyi kazi, hufanyi biashara, huna maajabu, mambo mengine mengi ya kutisha umepewa. Lakini mwisho wa siku ukaja kumpata mtu mwingine, kwako ikawa funzo kwamba sasa mimi nimeachana na mtu kwa sababu hiki na kile. Kwa usizanie kila mahusiano ukaishi yanahusiana na mapenzi. Kuna mahusiano mengine yanahusiana na kufundisha we maisha, na kuna mahusiano mengine yanahusiana kujua watu, na kuna mahusiano mengine yanahusiana wewe upate uwezo wa kufikiria. Ndio maana ukuta mwanaume leo anaishi ghetto, ana godoro tu, ana kombe, ana bichi, ana kile. Kwa hiyo anaweza akaja mwanamke akaja kumfundisha kuna foronya, kuna hiki, kuna kutafuta maisha, kuna kujiwekea akiba, kunahitaji kununua dressing table, tunahitaji tuwe na radio ndani, TV, kochi, tunahitaji vitu vingine. Kwa hiyo unajua hapa ndani yake unaenda kujifundisha kitu kingine. Kwa hiyo tuamini Mwenyezi Mungu anaweza akakutolea mwanamke unayempenda au mwanaume unayempenda, kumbe akahitaji kukupa mtu mwingine ambaye anaweza akawa katika maisha yako. Sisi tunaishi kwa kukariri, tusiishi kwa kukariri, tuishi sana kwa kuelewa. Na tuamini kwamba hatuna lolote tunaweza kulifanya isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe anaweza akataka. Tukija katika zindiko letu, uwezo wake Mwenyezi Mungu. Hili zindiko ni la ajabu na zindiko zito na zindiko lenye kufanya masuala mengi. Hili ni zindiko la Barahati. Na hapo utakuja kushangaa, sasa hii Barahati kila siku ina maajabu tu. Kwamba ni tulisema, ndio maana kuna kitabu ambayo inaitwa Miujiza Majina Barahati. Hichi tunaenda kwenda kusoma mambo mengi mengi mengi. Hii ni zindiko kabisa, sio na kuambia kwa sababu ya kuchosha watu, no. Nimefundisha masomo mengi, mazindiko mengi, lakini miongoni mwa mazindiko ya ajabu ya hatari mazito ni kama hili. Kuna zindiko moja nilisema hata majini wachawi watakukimbia, nyumba yako wataona kama kaburi. Sasa na hii nyumba yako ataiona kama kituo cha polisi. Naweza nikasema hivyo kwa sababu kuna mishale ya hatari ambayo itakuja kukaa katika eneo lako. Andika majina ya Barahati yote kwa herufi moja moja, ama ukishindwa andika tu herufi zote zote kwa kawaida. Lakini andika majina yote, yani Barahatihi, Kariri, Tatariri, Turani, mpaka mwisho majina yako yote. Andika herufi kwa herufi moja moja. Hata ukishinda andika tu Barahati, andika jina lingine, lakini uandike mara tatu kwa mistari tofauti tofauti. Kwa hiyo ukishaiandika, ina maana kama umeweza umeandika kwenye karatasi, umeanza papo, umefika hadi chini, umeweza kumaliza yote. Ukiandika tena anza tena mengine juu. Andika hivyo, anza mengine. Kisha yako huku juu andika Khatamu Suleimani, chini kuandika tena Khatamu Suleimani. Baada ya hapo chukua udi wako na ubani maka, anza kusomea majina ya Barahati. Somea majina ya Barahati yote ukiweza mara 45, umeshindwa mara 41, lakini mwisho kabisa soma mara 21. Ukimaliza hapo chini yake soma Yasini mara tatu. Uwezi kusoma Yasini mara tatu, soma Bismillah mara 1000. Jitahidi uweze kusoma yote. Unalisomea lile karatasi Yasini mara tatu ama Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim ifike alfa mara, mara 1000. Kwa ukishamaliza hapo, una karatasi yako pale umeweka pembeni, tafuta kama mji wako, chukua mchanga kwa kutumia kwa kitu maalum kwa kuzunguka mji wote na katikati kidogo. Zunguka mji wako wote na katikati kidogo, alafu tafuta kitambaa chekundu kiweke pale. Tafuta kitambaa chekundu kiweke. Ukishaweka kitambaa chekundu ndani, chukua misindano 7 weka, nyembe 7 weka mule mule ndani. Sawa sawa. Chukua nyembe 7, sindano 7 weka. Tafuta kama unaweza kununua kuku, basi tafuta kuku mweupe. Ukishindwa kununua kuku, tafuta njiwa. Basi njiwa chinjie karatasi yako kwa nia kusema, ewe jini, nakupa sadaka yangu hii kwa ajili ya kukugea sadaka, na mimi nataka unilindie mji wangu kuanzia sasa hivi. Yoyote atakayekuja kwenye kufanyia ubaya, labda kilingeni kwangu ama kwenye mji wangu, naomba umkate kama nilivyomkata njiwa wewe ukala. Naomba umkate kama nilivyomkata mimi huyu njiwa ukala. Kwa ukishamaliza hapo, chinjia damu, mwache mwagie katika ile nani yako hiyo tarasimu, sawa sawa. Ukimaliza hapo utafukia, maana yake utazika katikati ya mji wako. Ina maana utachimba kwanza shimo zuri, utachukua njiwa wako kati hiyo vitu, kile kitambaa chako cheupe umeshakiweka pale, Talasimu iko ndani yake, umetia ndani wako, ushamaliza kusomea kila kitu, weka kwenye shimo, kata hapo, weka tia damu mule, weka ndani yako. Amini usiamini, utaua watu. Watu wabaya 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 wamekufa. Sina maelezo mengine zaidi ya kukwambia hii ni kiboko. Sina maelezo mengine zaidi ya kukwambia hii ni kiboko, achana na kuchezea. Kwa hiyo kama wewe sijui unapata shida, sijui mji wako, nyumba yako, sijui shamba lako, sijui nini, watu wanaiba, wezi, uchawi, kudadeki na vitu vingine, basi wewe fanya hii kazi. Zika kati kati ya mji wako au nyumba yako. Kwa hakika utashangaa. Hakuna cha kuingia mchawi, jini, mwizi, jambazi, majambo mengine ya ajabu ajabu. Utapoweka nia yako basi hivyo hivyo hivyo. Hili ni zindiko la shamba, lakini unaweza kufanya kama kwenye mji, lakini unaweza kufanya katika biashara. Kuna ukichukua mashamba lako, maana yake utachukua pembe zote kitu, alafu utasomea hapo katikati ya shamba kazike, ila unazika kwenye shamba moja tu. Chinjia kama una jogoo wako hapo au nani, lakini kuku awe mweupe na huyu nani naye au njiwa wa rangi yoyote yule, basi anafaa. Tajiri tajiri sana, chukua mbuzi, chukua kondoo, atumiki mbuzi, astaghfirullah. Chukua kondoo mchinje, utakuja kunikumbuka sana. Hii ni talasimu ya zindiko, inafanya maswala yote. Na usiposhukuru kwa huu elimu niliyekupa, basi huna uwezo wa kushukuru chochote. Huna uwezo wa kushukuru chochote. Ndugu zangu, nisiwachoshe sana kwa maelezo ambayo niliwatoa, nahisi umenielewa. Lakini vile vile kwa wale ambao wanasumbuliwa na maradhi mbalimbali kama vile bawasiri. Ugonjwa wa bawasiri unaweza ukaona kama ni ugonjwa wa kawaida, wengi wamekata tamaa juu ya kupona. Kwa wasiojua bawasiri nini, ni ugonjwa wa mgongo unaoshuka kama kinyama. Unapoenda kujisaidia haja kubwa inashuka, inauma sana kipindi cha kurudi. Wengi sana sasa hivi wanafanyia operation. Sasa tiba zipo, unaweza ukaishi na ukapona bila operation yoyote. Lakini maradhi ya pressure, maradhi ya sukari, maradhi ya moyo, maradhi ya kukosa usingizi, sijui kichwa, miguu kwa kamoto, pamoja na mengine ya ajabu ajabu kwenye miili, mijitu inanenepa basi na upango. Kwa hiyo yote haya yana uwezo wa kusaidiwa, na anayekusaidia ni Bi Zainabu 0713 81 85 86. Mtafute hiyo namba yake kwa WhatsApp, Telegram na sehemu nyingine yoyote, mtafute tu, utakwenda kumpata maelezo mazuri kabisa. Tena ni mtu ambaye anakufundisha pasina shaka. Sawa sawa. Lakini subscribe Nadu Online TV, share, like pamoja na kucomment. Utaweza kawa na swali, ushauri, maoni, mchango wako ili Nadu Online TV iweze kuendelea. Una mchango wa ushauri, una mchango wa pesa, una mchango wa maoni, una mchango wa kifaa chochote unajua hichi mimi naweza nikakipeleka Nadu Online TV ili na watu wengine waweze kunufaika na elimu. Basi usisahau, usikose, nitafute mimi mwenyewe 0655955594. Vitabu vyangu mbalimbali jamani vipo na vinapatikana, nitafute nikuelekeze. Ila kwa wale anahitaji kwenda pale kwa mtoro, kipo kitabu kinaitwa Maajabu ya Cheketu na Tiba Mujarabu. Kitabu hichi kinahusiana na masuala ya wewe umerogwa, una majini, una mashetani, una matatizo na mikosi. Kimeelekeza kwa undani zaidi. Lakini hivi vitabu vingine tumezungumza vinauzwa kwa njia ya WhatsApp ama PDF. Kwa hiyo unaweza ukapewa, una Telegram na vitu vingine unaweza kutumia, una email na mambo kama hayo. Lakini inshallah taala tutaelekezana kwa pili ambapo utanitafuta. Unaweza ukanitumia message ukanipigia au safi kabisa.